Katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, mimi kama balozi wa utalii nchini Tanzania nimejitolea kwa ajili ya kuhamasisha watalii wa ndani ambao nilianza nao tukiwa katika safari ya Rubondo, lakini pia tukaenda nao Zanzibar na leo hii tuko hapa Arusha National Park. Hii yote ni katika kuhamasisha na kuwaonesha Watanzania vivutio ambavyo tunavyo.
Kwa kweli safari yetu ya kwenda Rubondo imetuhamasisha sana, ambayo iliandaliwa na Madamu Isabela. Na kutokea safari ile ya Rubondo sisi tulihamasika, tukasema kwa nini tusifanye safari ya kutembelea vituo vingine ambavyo vinapatikana hapa Tanzania. Na hivyo tukaanza safari yetu tarehe 23 kuelekea Zanzibar kupitia Dar es Salaam, Unguja hadi Pemba. Na baada ya hapo safari yetu tukaja Arusha, na sasa hivi tunazungumza hapa tupo Arusha National Park.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, hapa ni moja kati ya maeneo yajulikanayo kama Tululusia Waterfall. Nafurahia sana kufika maeneo haya ikiwa ni sehemu ya safari iliyoandaliwa na Madamu Isabela, ikiwa ni mwendelezo wa safari yetu iliyoanza Rubondo, lakini tukapitia maeneo mbalimbali na sasa tunakuja kuhitimisha sehemu hii. Hivyo tunapenda kumshukuru na kumwombea heri na baraka Madam Isabela aweze kuandaa safari nyingine kama hizi na kuwashawishi Watanzania wengine.
Kiukweli imekuwa ni kama vile it was a surprise first, ambao nilivyopewa tu taarifa kwamba tunahitaji kufika huku nikiwa nimeongozana pamoja na wenzangu, niliona kwamba ni nafasi ambayo sihitaji kuikosa kabisa. Kwa sababu gani? Ni kwa muda mrefu sisi kama Watanzania tuna vivutio vingi sana katika nchi yetu, lakini hatutembelei mara kwa mara. Badala yake tumeonelea kwamba ni wazungu tu au watu kutoka nje au nchi za jirani ndio wanaweza kuja kwa ajili ya kufanya utalii. Kwa kweli mimi binafsi nimekuwa very inspired, lakini kupitia maeneo ambayo yote tumetembelea nimepata fresh mind. Maana nimeangalia wanyama, nimeenda ziwa Momela, nimerudi nimeenda waterfalls. Kwanza kuingia waterfalls tu pale ni fursa kubwa. Mazingira yako tofauti, kuna ubaridi wa hali ya juu, hali ya hewa ni nzuri. Mwanzo wakati naenda sikutegemea kama nitarudi na kasi nilorudi nayo. Kiukweli nipende kuwashukuru wote ambao nimeongozana nao, lakini nimshukuru pia sana Madam Isabela kwa kutukumbuka na kutambua kwamba anaweza kuongozana na sisi katika kutembelea mbuga za wanyama.
Kiukweli sijawahi kufika, ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeenjoy vibaya mno. Nilikuwa sijawahi kuona wanyama live, naona tu kwenye TV, lakini leo nimemwona
Twiga.
nyati, nimemwona twiga, nimemwona ngiri. Yeye nimefurahi. Na nilikuwa ni sina hobi ya utalii, lakini kuanzia sasa kweli nimepata hobi ya kufanya utalii ndani ya nchi yangu. Yaani amenifanya Madam Isabela nimependa utalii. Kwa hiyo hata nitakaporudi shuleni, yani nitakuwa kama balozi wa utalii shuleni kwangu. Nitawashawishi hata walimu wenzangu, tutatengeneza hata kama ni trip, tutakuja tutaangalia, tutaenjoy. Pia wanafunzi. Yaani nitaenda kuwafundisha wanafunzi faida ya utalii, nitawafundisha mambo mengi kuhusu utalii ambao nitawafanya wanafunzi nao watatamani kufanya kitu kama hichi. Na tutaorganize na wanafunzi wangu, na one day tutaenda katika nani yoyote, mbuga yoyote ya wanyama, tutaenjoy na wanafunzi wangu, then